Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo ametoa maagizo hayo wakati akizindua mpango wa kampeni ya upandaji wa miti inayojulikana kama Twiga wa Kijani, mpango uliozinduliwa katika shule ya msingi Jeshini iliyoko Manispaa Ilemela jijini Mwanza.
Manispaa na majiji tunataka waanze zoezi la upandaji wa miti mizuri katika barabara zao kwa ajili ya kupendezesha miji hiyo. Imani yetu halmashauri zote za miji tukianzia Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Tanga, Dodoma, tunataka maeneo haya kwanza yaanze mfano mzuri wa kufanya beautification katika maeneo yao. Imani yetu kubwa watatumia fursa nzuri katika miji hiyo, waweke vizuri barabara zao, wamepanda miti mizuri katika barabara. Tunataka watu wa Tanzania tubadilike, kuvutia maeneo yetu.
Mkurugenzi wa Shirika la Ndege Tanzania ATCL Ladislaus Matindi na mkurugenzi wa taasisi ya Wezesha Binti na Mama wamesema wamelenga kumkomboa mwanamke kiuchumi katika kufikia maendeleo endelevu kwa upandaji wa miti na kutunza mazingira.
Kwa hiyo tutakapoviwezesha hawa watoto wakaelewa umuhimu wa mazingira, wakaelewa umuhimu wa kuwa na miti ambayo itatusaidia kupunguza hewa ya ukaa na kufanya dunia yetu kweli iwe salama, ndio maana tukasema basi katika kuhakikisha tunarudisha kwa jamii, hebu tuunge mkono hizi juhudi za watu wa WBM ambao wanashirikiana na mashule, wanashirikiana na manispaa, wanashirikiana na sehemu ambazo ni karibu na hizi shule kuhakikisha kwa kweli hii miti 6,000 inapandwa.
Twiga wa Kijani ni kupanda miti 6,000 katika mwaka mmoja kwenye mikoa 6. Kwa kila mkoa tunapanda miti 1,000 na kila shule tunapanda miti 100. Kwa kila mkoa kuna shule ambazo tumeshirikiana na hizo halmashauri na maafisa wa mazingira kuchagua shule 10 kwenye kila mkoa ambazo 5 zinakuwa za sekondari, 5 za msingi. Kwa hiyo ukiangalia toto ya shule 60 kwenye mikoa 6, 30 za shule ya msingi, 30 za sekondari.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyi Ngaga amesema mkoa wa Mwanza ni lango la kiuchumi, hivyo inatekeleza maagizo ya serikali kukabiliana na changamoto za tabia ya nchi kwa kupanda miti.
Zaidi ya milioni 3.6 milioni tukiifuatia Dar es Salaam ambao na yenyewe wako zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo utagundua ya kwamba zoezi la utunzaji wa mazingira katika mkoa wetu ni zoezi muhimu sana, hasa ukiangalia kwa ukuaji wa mkoa wetu katika shughuli zote ambazo ukiangalia kiuchumi huwezi ukatenganisha shughuli zozote ambazo zinaendelea bila kuweka uhifadhi wa mazingira.
Mpango huu wa upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira kwa ushirikiano wa taasisi ya Wezesha Binti na Mama na Shirika la Ndege Tanzania ATCL umelenga kuzifikia shule za msingi 30 na shule 30 za sekondari kwa kuanza na mikoa 6 ya Tanzania.